Kifahamu kisa cha Henry Ziegland, binadamu aliyeuawa kwa risasi iliyojificha kwa miaka 30 kwenye shina la mti. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Dunia hii tunayoishi imejaa visa na matukio mengi ambayo yaliwahi kutokea na yanaendelea kutokea, ambayo mengi yatakuacha kinywa wazi. Kuna mambo mengi ya kustaajabisha ambayo kwa akili ya kawaida ni ngumu kuafiki kama kweli mambo haya yalitokea ama yametokea, bali wengi wetu huishi kudhani ni hadithi tu za kusadikika ambazo hutungwa ili kufurahisha watu. Ukweli ni kwamba matukio na visa kama hivi vya kustaajabisha hutokea kweli ili kuupa maana ule msemo kwamba dunia ina visa vya maajabu mengi. Bahati mbaya ni kwamba visa hivyo wakati mwingine hushindwa kurekodiwa ama kuwekwa katika vitabu kama kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Kuna msemo unaosema kwamba ukweli unastaajabisha sana kuliko hadithi ama stori ya kutunga. Kipo kisa maarufu cha kushangaza sana kilichoandikwa katika mitandao mbalimbali nchini Marekani. Hakika ni kisa ambacho kitakuacha kinywa wazi na pengine hata usiamini kile kilichotokea. Mnamo mwaka 1883 katika kijiji kiitwacho Honey Grove, Texas, USA, Marekani, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Henry Ziegland aliamua kumtosa mpenzi wake aliyeitwa Macy Tichenor. Sababu za kumwacha zikiwa hazijulikani, alizijua yeye mwenyewe. Basi mpenzi wake huyo akawa anaishi mwenyewe tu kwa upweke, hali iliyopelekea kuwa na msongo wa mawazo. Kutokana na msongo wake wa mawazo na maumivu ya mapenzi, mwanadada huyo aliamua kujiua. Kabla ya hapo, wapenzi hao walipendana sana, hata walifikiria kukaa nyumba moja na kila kitu kufanya pamoja kama mke na mume. Baada ya kusikia mpenzi wake akimuaga kumuacha na kwenda mbali, msichana huyo alikata tamaa sana mpaka kupelekea kuamua kujiua. Basi kutokana na tukio hilo, kaka wa marehemu, yaani shemeji yake na Ziegland, alichukizwa sana na kuumizwa na kifo cha dada yake na kuanza kuamua kumuinda Ziegland ili alipe kisasi. Katika vizia zake, kaka wa marehemu alifanikiwa kumpata Ziegland na kuamua kumpiga risasi katika bustani yake. Lakini baada ya tukio hilo, akaamini amemuua Ziegland na yeye akafanya maamuzi magumu ya kujiua. Alivyompiga risasi Ziegland, akajigeuzia risasi hile yeye na kuamua kujiua. Ila kumbe ile risasi haikumfikia kisawasawa Ziegland. Risasi ile iliyoelekezwa kwa Ziegland haikumuua, kwani ilimparaza usoni na kuingia kwenye mti mkubwa uliokuwepo katika bustani yake. Mwaka 1913, baada ya miaka 30 kupita, siku moja Ziegland aliamua kukata miti iliyokuwepo kwenye bustani yake kwani ilizidi ukubwa. Kazi ya kukata miti haikuwa rahisi, kwani miti ilikuwa mikubwa sana, hasa mti ule uliopigwa risasi ulikuwa mgumu sana kukatika kwa panga. Akajaribu pia kutumia msumeno, lakini bado ilishindikana. Hivyo Ziegland akaamua kutumia baruti ili kurahisisha kazi ya kuuangusha mti ule mkubwa, bila kufahamu ya kwamba mti huo mgumu ulikuwa na risasi ndani yake, risasi ambayo ilimkosakosa yeye na kuingia katika mti ule miaka 30 iliyopita. Basi Ziegland akalipua baruti ile ili mti ule uanguke. Baruti ile ililipuka na kusababisha risasi kuripuka pia, ikagonga kwenye kichwa cha Henry na kumuua papo hapo. Ama kweli ukistaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Yaani risasi aliyonusurika nayo kuipata miaka ya 30 iliyopita kwa makusudio imekuja kumpata tena baada ya kuripuka kwenye mti na baruti aliyoichoma yeye mwenyewe. Makusudio yake yalikuwa ni kupiga baruti kuangusha mti, bila kujua maskini katika ule mti kulikuwa na risasi. Risasi ambayo ilikaa tangu mwaka 1883.
Risasi ile ikamripukia na kusababisha kuukatisha uhai wake. Ama kweli dunia haishi maajabu na visa. Inaweza kuwa tukio hilo likashirikishwa na imani za kishirikina. Wanadamu wengine wanaiamini ilhali wengine hawaiamini, na hii inategemea tu na imani zetu, uzoefu wetu, mawazo yetu na mazingira yetu. Huyo ndiyo Henry Ziegland, mwanadamu aliyeuawa kwa risasi iliyojificha kwa miaka 30 kwenye shina la mti. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.